Lakini wanafanya hivyo wao wakiwa wamekaa mahali ambapo ni salama. Wanataka kuwaingiza Watanzania wengine kwenye shida. Ninawaomba Watanzania ambao siku zote wanajua thamani ya amani wajiepushe na uchochezi huo, wajiepushe na mpango wa watu wachache wa kutaka kuingiza nchi kwenye vurugu. Ninachotaka kusema kwa kanda maalum ya Dar es Salaam, yeyote ambaye atashindwa kupokea haya ninayoyasema asijutie yatakayotokea. Jeshi limesimama, tuko imara na hatutaruhusu mtu yeyote kuvunja sheria. Tunatengeneza mazingira rafiki ya kuhakikisha kwamba jiji liko salama ili wawekezaji waendelee kuwekeza mitaji yao, lakini mazingira hayo rafiki yavute watu wengine wawe na hamu ya kuja kuwekeza Dar es Salaam kwa kuwa ni mahali palipo salama. Wachache wanaotaka kutuondoa katika msimamo huu hawana bahati. Sisi tumesimama, hatutamruhusu mtu, tutachukua hatua na tutamshughulikia kwa mujibu wa sheria. Ninaomba hilo lieleweke hivyo, hakuna atakayerudi nyuma. Tumesimama kuhakikisha kwamba Watanzania wanalindwa na jeshi lao la polisi. Mwisho.